Taarifa hii ya tanzia ambapo huzuni umeendelea kutanda nyumbani kwa aliyekuwa mchezaji wa timu ya taifa ya voliboli Malkia Strikers Janet Wanja aliyefariki Disemba tarehe 26 siku ya Ijumaa. Familia ya mwenda zake ikikumbuka mengi waliopanga naye kabla ya kifo chake. Davis Mberia na taarifa zaidi.
Ijumaa Disemba 27, 2024, Wakenya waliamkia biwi la simanzi baada ya aliyekuwa mchezaji wa Malkia Strikers Janet Wanja kufariki akipokea matibabu katika hospitali ya MP Shah jijini Nairobi. Nyumbani kwake mtaani Kasarani jijini Nairobi, ndugu, jamaa na marafiki wakieleza uchungu wa kumpoteza nyota huyo wa voliboli.
She was my bigger sister, so she's like a second mom. Yeah, she's educated me. She's supported me in all my endeavors and in everything. Before I make a step, Wanja was my confidant.
She was one of the most beautiful person at heart, somebody who always made sure that everybody is comfortable in the family and also outside the family.
Kumbukumbu zao za mwisho na mwenda zake Wanja zikiwateka fikra.
She was content. She fought hard. I was there from the beginning to the end. And it was not easy seeing her in pain, but I'm glad I was there. I was there to support her, and I couldn't change it for anything.
I spoke to her on a daily basis, even through her last moments. So yeah, I don't see or I don't recall any day that I didn't talk to her.
Akiwa ameshinda mataji makuu akiwa shule ya upili ya wasichana ya Mukumu, klabu ya KCB na ile ya Pipeline, Wanja alikuwa ngali na kiu ya kufanikisha ndoto zake.
Well, I think on the volleyball fraternity or the championship of volleyball, she always wanted to win an Olympic gold medal, but unfortunately they didn't get that chance. But I could say that in Africa and in Kenya, she won almost everything. So for her, that was a great achievement. And as she progressed into the coaching career, she had an ambition of one day leading the Malkia Strikers.
Wanja alifariki kutokana na ugonjwa wa saratani ya kibofu cha nyongo punde tu baada ya kurejea kutoka Paris, Ufaransa, katika michezo ya Olimpiki Agosti 2024 ambako alikuwa katika kikosi cha kiufundi. Huenda akawa hayupo tena, ila kifo hakiwezi futa mchango mkubwa aliotoa kwa jamii kupitia michezo. Mwili wa mwenda zake Janet Wanja unahifadhiwa katika makafani ya Montezuma Mona Lisa jijini Nairobi, huku mipango ya mazishi ikiendelea. Davis Mberia, Runinga ya KTN.
Na mtazamaji, bila shaka ni pigo kwa familia hiyo na kwa taifa zima kwa jumla. Tunaitakia familia hiyo faraja kipindi hiki kigumu.